Jasmine Ali ni kapteni wa timu ya Mbande Combine, ni wachezaji wa Redi ya Mstalikati. Tumekuja hapa kuwakilisha katika kombe la mama, tumthamini mama. Tumeshinda kwa leo kwa fainali hii, tunashukuru Mungu, tumefurahi sana kwa sababu huku upande wa Temeke mchezo huu ulisaulika sana. Na tunashukuru tunaendelea na makombe mengine kwa sababu mbunge mwingine wa jimbo la Mbagala cha Urembo Cup naye ameanzisha ligi nyingine ya Rede Mstalikati. Kwa hiyo tunaendelea kuliendeleza gurudumu hili na tutaendelea kuchukua kombe kama kawaida. Tunashukuru na msisahau uko mbele, jamani, wanawake tupo na tunaweza vivyo kufanya vitu vyote vilivyokuwa katika uwezo huu.
Vipi kwa upande wa marefa? Walikuwa hawana upendeleo?
Hamna refa aliyechezesha kwa upendeleo. Refa alichezesha kistahiki na alisimama kwenye msimamo wake wa uchezeshaji wa mchezo.
Labda siri yenu ya ushindi kwa mchezo wa leo nini?
Siri yetu ya ushindi kwa mchezo wa leo ni mazoezi. Mazoezi na usitoke katika mchezo ukiwa katika uwanja. Sawa, usisikilize mashabiki. Wewe cheza mpira, fuata kilichokuleta. Ukicheza kile kitu na fuata mfumo wa kocha wako aliyokufundisha, basi kile kitu unakifanya kipo sawa.
Kwa majina yangu mwanzo naitwa Isamadi Mwaliko. Mimi ni kocha wa timu ya Rede, Rede ya wanawake kutokea Mbande. Ila tu nishukuru kwa maandalizi haya kwamba tunawafanya wanawake nao waonekane kwamba wasikae mitaani, waje sehemu kama hizi kujiunga kidogo kujipatia chochote. Mama mazoezi pia ni sehemu ya ukuaji wa binadamu, sawa eh? Kwa hiyo tunashukuru kwa kuanzisha haya makombe. Dada zetu wasikae kinyonge mitaani. Kuna kuelekea nadhani itakuja kuwa ajira kabisa kwa hawa dada zetu ambao sasa hivi tunapambana nao.
Okay, tunashukuru timu yako leo imepata ushindi. Kwenye timu yenu hili ni kombe la ngapi mnalibeba?
Almost nadhani ni kombe kama la nne. La nne. Nikiwa kocha kama Mwaliko, hili ni kombe la nne, na hivi ninavyokuambia kuna cha Urembo Cup Chamazi, niko robo finali. Napambania niende finali, nichukue na hilo niweke nyumbani.
Labda una nini cha kuambia mashabiki, ndugu jamaa na marafiki ambao mko nao kwenye timu na uongozi mwingine nyuma?
Kwanza nataka niambie wale mashabiki ambao wana mawazo hasi kwamba huu mchezo wasidhani kama ni wanawake tu, hata wanaume sisi tunaweza tukawaelekeza wanawake. Kwa hiyo watu ambao wako nyuma wanaona mchezo ni wanawake, wanaona aibu, na wavuta wasogee, wanaone mimi Mwaliko leo niko hapa. Si ndivyo? Nimeanza nao chini, lakini leo niko hapa. Kingine tu cha kuambia kwamba wajitokeze wengi, huu mchezo ni mzuri. Sawa jamani? Wajitokeze wengi, tuje tupambanie huu mchezo ambao hata kusajiliwa usajilio ufike pale tunapofikia sisi makocha.
Labda unaambia nini wanaume ambao wako majumbani hawataki kuwaachia wake au labda watoto wao, wakichukulia labda michezo hii labda ni uhuni, labda ulikuwa na neno lipi kwao?
Yaani umeongea swala la msingi sana kiukweli kiongozi. Yaani kwa wanaume wanatubania sana, yani wanawabana sana kina mama, kina dada, mabinti wale wanaolewa hawataki kuja kwenye huu mchezo. Wanaudhani ni mchezo wa kihuni sana. Lakini mimi nataka niwaambie leo kupitia kamera inayonitazama mbele yangu, huu ni mchezo ambao sio wa kihuni, ni mchezo ambao mtu anakuja kucheza na anaweza akapata ajira, anaweza akapata chochote, hata akapata hela akakuletea wewe mwanaume ambaye uko nyumbani, ambaye wewe leo unambania mke wako asiucheze huo mchezo. Kwa kikubwa tu tufungue mindset zetu, tuje kama ni mchezo kama wanavyocheza mpira wa miguu wanawake, na huu mchezo vile vile ni mchezo kama mingine. Kwa hiyo wanaume wanaobania wasiwabanie, wawaachie wake zao, dada zao. Yaani waje kwenye huu mchezo kiukweli ni mchezo mzuri na utawaletea mafanikio mbele nadhani.
Katika michezo hii labda nyinyi kama makocha hakuna kitu kama rushwa ya ngono, labda mtu atoe ngono ndo apange kucheza mchezo, labda hilo likoje?
Kwa mimi Mwaliko hicho kitu napambania sana, na kwenye timu yangu hicho kitu hakuna. Sawa eh? Hicho kitu mimi kwangu kwenye timu yangu mimi hakuna, kwa sababu ni sipendi kwanza kuwanyanyasa kila dada kwa sababu eti aje kwenye mchezo ili tufanye nini, hapana. Hicho kitu kwenye timu yangu mimi au kwenye timu zetu sisi, hicho kitu hakuna. Na wengi wanadhani ndio kitu wanachokiogopa kwa wake zao kuja. Waje, hivyo vitu hakuna.
Kwa jina naitwa Nasta Shabani. Katika mchezo wa Rede timu yetu ya Azimio Queens, mimi ni nafasi yangu kapteni, yani mimi ndo naongoza timu. Na kuhusu matokeo ya mpira, kweli sisi ni washindi wa pili, lakini tumeyapokea kutokana na kufungwa kupo na tutajitahidi kuongeza mazoezi ili tuendelee na michezo ya mbele. Mimi naambia mashabiki zangu watulie, michezo bado ipo mingi na tutaongeza juhudi ya mazoezi ili mwaka mwingine kuanzisha kombe tuchukue kombe.
Labda kilichowafanya mkafungwa ni nini labda?
Timu ya wenzetu wameokotana kwa sababu